Mdahalo huu umehusisha wadau wa habari na taasisi zake pamoja na taasisi ya Mwalimu Nyerere ambao unalenga kujadili misingi na michango ya vyombo vya habari, huku ajenda kubwa ikihusu waandishi wa habari kusimama katika weledi wa taaluma.
Tunapokuwa tunafanya kazi zetu hizi za uandishi wa habari, kuna umuhimu wa kujua maadili ya uzalendo na utaifa kama nyenzo za uandishi wa habari. Vyombo vya habari kama tunavyojua vina wajibu wa kuhabarisha kwa kina, hilo mnalijua. Kuhabarisha kwa kina ina maana yake kwamba unatakiwa kwanza utafiti na uende kwa kina, sio unahabarisha tu kijuujuu tu, mtu anasoma alafu baada ya hapo anakuwa hata hajapata ule ujumbe.
Vyombo vya habari kwa ujumla vina wajibu mkuu wa kusimamia ukweli pasipo kuegemea upande wowote. Pale vyombo vya binafsi au mwandishi binafsi anapochukua upande juu ya swala, chama au mgombea, sharti chombo au mwandishi huyo atangaze na kufafanua msimamo huo.
Ukafika wasaa wa uwasilishaji wa mada kutoka kwa wadau wa habari pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Ripoti matukio yote kwa usahihi, kwa wakati na kutumia takwimu sahihi. Na inapotokea chombo cha habari kimekosea, kimefanya bahati mbaya, kimetoa takwimu au taarifa ambayo sio sahihi, ni lazima iombe radhi na kurekebisha kwa ukubwa ule ule wa taarifa ya awali.
Maendeleo haya ya teknolojia yanakufanya mimi na wewe tuishi mitandaoni. Kwa misingi hiyo, kama tunaishi mitandaoni na sisi ni raia sasa wa mitandaoni, maana yake ni kwamba kuna mahitaji ya kutengeneza utaratibu utakaotusaidia ili tuweze kuelewana kule mitandaoni. Ndio maana sheria za mitandao zimekuwa zinatungwa.
Msisitizo huu unakuja katika kipindi hiki ambacho mchakamchaka wa uchaguzi umeshaanza katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu.